Hii ni Ebeneza RTV na huu ni mwendelezo wa somo la nguvu ya maombi ya alfajiri, na hizi ni faida za maombi ya alfajiri. Mimi ni Madam Regina, nikukaribishe tuwe sote. Faida ya kwanza, utavikwa nguvu ya Mungu, utavikwa uweza wa Mungu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Faida ya pili, hutavamiwa na nguvu za giza, maana umefunikwa na nguvu ya Mungu. Mapepo, magonjwa havina uwezo wa kuingia kwenye maisha yako. Vifungo vyote vya shetani, nila zake, mizigo yake vitaharibiwa na wewe utawekwa huru. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pia kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Utakuwa mbali na maonevu shetani na malaika zake. Pia kitabu cha Zaburi 105 ule mstari 14 mpaka 15, neno la Mungu linasema, hakumwacha mtu awaone, hata wafalme wake aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msidhuru nabii zangu. Mungu anatuita masihi. Faida nyingine, tukiamka asubuhi tutavikwa haki. Tukiamka asubuhi na mapema kuomba tutavikwa haki. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17, neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako hakika, kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Pia faida nyingine, kuinuliwa kutoka mavumbini hadi utukufu. Kitabu cha Zaburi 113 ule mstari wa 7 mpaka 9, neno la Mungu linasema, humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Naam, ukisoma tena Samueli wa kwanza ile sura ya 2 ule mstari wa 7 mpaka 8, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani.